Ni mtoto wako au?
Ndiyo.
Alikuwa anaumwa nini?
Alianza tu kuugua taratibu, yani maupele ya kawaida. Nikawa nawaulizia kule alikokuwa anaishi, anakoishi kwa ndugu zake na mwanaume niliyezaa naye, wakawa wananificha.
Wakawa wanamficha.
Ndiyo, nikitaka kuongea naye wanasingizia mara amelala, mara hawapo.
Sasa nini kimetokea?
Baada ya kuja huku Dar es Salaam, nikawa nafuatilia maombi ya mtume.
Ndio.
Nikawa naangalia kwenye simu yangu. Haikuishia hapo, nikaja kwenye mkesha wa
usiosahaulika.
Usiosahaulika.
Ndio.
Nikachukua maji na mafuta na udongo. Nikauagiza kwenda huko mkoani.
Ndio.
Alivyoenda kupewa akawa anapakwa na kunywa hayo maji. Baada ya pale ugonjwa ukazidi tena. Baada ya kuzidi ugonjwa akanipigia simu akaniambia kwamba hali ya mtoto tena imekuwa hali mbaya sana.
Ndio.
Hebu fanya utaratibu uje huku tena tumpeleke labda hospitali au kwa waganga.
Twende kwa haraka kidogo.
Baada ya pale nikaagiza tena mafuta.
Ukamtumia tena mafuta.
Nikatuma tena mafuta Ndio.
ya upako.
Nikawa naandika na maombi 12 kila ninapokuja Jumapili.
Nini kimetokea?
Alichonitendea Mungu.
Walikuwa na mpaka.
Ndio, alikuwa anampaka mafuta na kumchanganyia kwenye maji haya ya upako akawa anakunywa. Mungu alichonitendea, nimekuja kutoa shuhuda hii. Mwanangu mpaka sasa hivi ana hali ya kawaida kabisa, ameshapona, anaenda na shule.
Pigia Yesu makofi mazuri. Maagano ya waganga yamekufa. Sasa huyo mtoto alikuwa, tuone mwanzoni upele.
Of witches are dead.
Tuone ile picha ya mwanzoni. Huyo hapo. Ndio huyo huyo.
Ndio.
Kumbe ni kijana mzuri kabisa. Pigieni Yesu makofi ya juu.
Clap your hands to Jesus, top claps.
Nani mtenda miujiza?